D Exclusive.
Ebane, hii ni D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction, lakini behind the camera mtu ambaye anasababisha mimi nakuwa naonekana anaitwa Mshikaji IJ, the baddest brand kubwa in town. Ebane, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma na mwenye kurehemu. Leo tumeamua kutembelea anapoishi mzee wetu Sheikh Kipozeo almaarufu hivyo ambavyo watu wanamjua. Tunataka tuongee naye vitu vingi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwaje, Waislamu waliendaje, kwa sababu ni kiongozi wa dini, basi atakuwa na mengi ya kutufunza na nina imani utaenjoy na utajifunza vitu vingi pia. Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Naona Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama kabisa.
Naam, tumemaliza salama, alhamdulillah rabbil alamin. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata neema, maana mwezi mtukufu ulikuwa ni neema kwetu na unatakiwa utuachie athari. Isiwe umeondoka tu mwezi wa Ramadhani tukawa hatukufaidika chochote. Tunatakiwa tuachiwe athari na mwezi wa Ramadhani ili tupate kudumu na yale ambayo tuliyazoea katika Ramadhani, mambo ya kiucha Mungu.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kidogo dunia imebadilika. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtume na Allah mwenyewe alivikataza. Mwezi huu vijana wengi wa Kiislamu au Waislamu wote kiujumla duniani tulikuwa hatuvifanyi kabisa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kupata rahma za Mwenyezi Mungu na tufutiwe baadhi ya madhambi yetu pia. Lakini baada ya mwezi tu Waislamu wengi, mzee wangu nahisi kwa nini yale makatazo ambayo hawakuyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inapoisha tu Ramadhani wanaendeka. Unahisi tatizo inakuwa nini?
Tatizo inakuwa mashetani wa kijini wanakuwa wamefunguliwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasulsilati shayatin, mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa mashetani wa kijini wanafungwa. Sasa mashetani wa kijini wakifungwa, watu wanakuwa hawamuasi Mungu, wanajizuia. Lakini baada ya kuonekana tu mwezi wa mfungo mosi, yani ndo Shawwal, tayari mashetani washafunguliwa, wanafanya kazi zao kwa ufanisi wa hali ya juu katika kuwa convince watu warudi katika kumwasi Mungu. Ni mashetani tatizo hivyo.
Bana, kuna moja kati ya kitu bwana nimeambiwa muda mrefu sana bwana, kiulize kiulize. So leo kupitia D Exclusive ya Duma TV mimi naomba kabisa ni kiulize. Mzee wangu umekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Amekuwa mtu wako wa karibu sana. So kuna baadhi ya watu wanasema Diamond anatumia pesa zake yeye kubadilisha dini yako. Yaani anatumia pesa zake yeye kubadilisha dini yako. Kuna ukweli kuhusu hilo?
Kwa kweli kama tulivyosema mwanzo, akili zina gredi. Kwanza mimi pale katika TV yao ya Wasafi hajaniita yeye Diamond Platnumz, japokuwa yeye ndo mmiliki wa hizo taasisi au hiyo TV. Kama kaniita labda katumia wale vijana wake, watu wake. Na wameniita mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya mambo ya dini ya Kiislamu. Sasa siwezi kukataa kwenda kwa ajili ya kutoa darsa kwa ajili ya kuwafikishia watu. Alafu sijakaa pale kwenye TV ya Wasafi nikaanza kuwaambia watu kwamba jamani, muziki inafaa, kunywa pombe kunafaa, endeleeni kuzini.
Kunywa pombe.
Sijawahi kusema hivyo na wala sitosema hivyo, waliyadhu billah. Kwa hiyo ni mambo tu unajua watu wakishaona kama vile Diamond, yani vile ukiwa karibu naye wanajua labda pengine unataka mzigo. Sisi wengine tukiwa karibu na mtu yoyote, lengo letu ni lile lile moja tu, Kuwa karibu naye, awe rafiki yetu ili tumfikishie neno la Mungu.
Ulishawahi kukaa na Diamond Platnumz? Tumeona wasanii wengi ni Waislamu. Wasanii wengi wanaofanya vizuri sana Tanzania ni Waislamu. Ukiangalia kina Alikiba wana majina kabisa ya Kiislamu, kina Nasibu Abdul ambaye ndo Diamond Platnumz. Kuna msanii pia ambaye aliamua kuachana kabisa na mambo ya muziki na kuanza kusoma dini Qur'ani. Kuna kina Hussein Machozi, kuna kina Sumali. Ulishawahi kukaa na Diamond Platnumz, maybe na yeye ukamshauri kwamba mdogo wangu litaya, achana muziki, tufanye dini sasa hivi?
Ndo lengo langu. Ndo lengo langu. Lengo langu niwe karibu naye ili nikae naye nimfikishie ujumbe huo. Alafu
Sijawahi kumwambia lakini hata siku moja.
sijawahi kukaa naye nikamwambia kuhusu mambo kama hayo hapo. Isipokuwa lengo ndo hilo. Lengo langu ni awe karibu na mimi alafu nimfikishie neno la Mungu. Lakini watu wakiona katika TV ya Wasafi mimi nazungumza mle, wanajua labda nafuata kitu kingine.
Fata mzigo.
Mizigo iko mingi. Wao wanajua nafuata mzigo huu. Sifati mzigo, mimi nafuata kufikisha neno la Mungu. Na wale mtu yoyote hata kama anafanya vitu ambavyo havikubaliki katika Uislamu, unatakiwa umfikishie. Ukiona hataki ndo unaweza ukakaa mbali naye. Lakini sasa we hujamfikishia mtu alafu umemtenga, atajuaje sasa? Unatakiwa umfanye awe mtu wako wa karibu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole sana kwa maswahaba. Sasa yule Diamond na wengine, yule ni Muislamu, ni Muislamu. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kutengwa japokuwa anafanya vitu ambavyo havikubaliki katika Uislamu. Unatakiwa uwe naye karibu ili umfikishie. Sasa sio unamshambulia tu, haifai. Kumshambulia tu peke yake haifai. Kabla hujawa karibu naye.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha. Diamond kama ulivyosema ni Muislamu. Hivyo unahisi ni sahihi kabla ya kulisindikiza sita la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuachia nyimbo? Au kwa vision yako wewe, labda kwa muono wako ungesubiri labda asubiri kidogo sita zipite ndo achie wimbo? Unahisi kuachia wimbo sasa hivi amepatia au amekosea?
Kuachia wimbo, yani hata mwezi wa Ramadhani angeimba tu. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Yani nyimbo kwa ufupi, wakati wowote tu hazifai, kwa sababu ubaya wa nyimbo zina tumitul qalba, zinaua nyoyo. Yani ukipenda music moyo wako unakufa, yani habari ya Mungu inapotea katika moyo wako. Kwa hiyo wakati wowote tu haifai, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kula mchana. Kwa hiyo la msingi ni kumfikishia yeye na wengine kwamba jamani, fanyeni kazi nyingine. Kama nyimbo ni kazi zenu za kuingizia pesa au za kutafutia maisha, kazi ziko nyingi. Tafuteni kazi nyingine ambazo zitaondosha utata katika dini yenu. Hilo ndo la msingi. Lakini ukiniuliza kwamba wewe unasemaje kama angengoja kidogo sijui nini, sasa hiyo siwezi kujibu chochote. Yaani tuseme manake hilo jambo alifai wakati wowote tu. Alifai siku ya Idi, alifai mwezi wa Ramadhani, alifai mwezi wa kula mchana, siku yote alifai. Yani unaimba nyimbo ambazo yani hazimsifu Mungu, hazimsifu Mtume, hazisifu Uislamu. Na mazingira yenyewe ndo ya kawaida na nini.
Kwa ufupi, nyimbo hazifai, lakini kama tulivyosema mwanzo, inabidi mtu ukae naye. Mtu kesha kuwa maarufu katika vitu vyake hivyo, alafu wewe ghafla tunamwambia acha, atakuelewa je? Inakuwa ngumu. Kwanza ndo maana tunasema kazi ya ufikishaji wa neno la Mungu inatakiwa upite njia tatu. Kwanza, ad-da'watu, umwite mtu. Nielewe vizuri, umwite mtu, bwana njoo. Alafu akishafika pale ndo ataalim, kinachofuata ni kumwelimisha ulichomwitia. Bwana, nimekuita nikujulishe kuwa hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yupo hivi na hivi hivi na hivi. Alafu akishaelewa ndo umwambie sasa fanya ibada, acha maasi. Sijui umenielewa? Njia ngapi hizo? Kumwita, kumwelimisha na kumwamrisha na kumkataza. Lakini sasa sisi tulivyozoea tunakataza tu mabaya na kuamrisha mema kabla hatujamwita mtu na tukamwelimisha. Sijui unanielewa?
Kuelewa vizuri. Bwana, tarehe 1 mwezi wa 6 ligi inaanza. Labda Sheikh Kipozeo, kuna upande wote ambao tupo kati ya Simba na Yanga?
Mpira mi nimo. Mi Simba.
Simba damdam.
Mi Simba.
Lakini si wanasema ni haramu.
Haramu nini sasa?
Mpira ni haramu.
We mtu akikwambia mpira haramu, muulize uharamu wake nini? Sio ukisikia haramu tu kitu nakubali tu. Yani hata TV haramu. Mfano TV yako wewe unaangalia channel zile ambazo labda zinaonyesha vitu vya ajabu ajabu, itakuwa kwako haramu TV. Lakini wewe umeweka TV yako unaangalia taarifa ya habari na mambo mengine ya maana, itakuwa ina ubaya gani? Hakuna ubaya wote. Sasa mpira ukiwa unachezwa, kwanza mpira ni mazoezi. Mazoezi ni kujiweka mtu fit. Mazoezi katika Uislamu yanaruhusiwa. Mpira hauna uharamu wote, isipokuwa kuna baadhi ya mambo tu, kama vile mfano mtu akawa anacheza mpira wakati wa swala, ana habari ya swala na nini, hayo ndo mambo mengine.
Hiyo inakuwa haramu ta.
Kwa hiyo sio, hakuna matatizo yote kuhusu mpira.
Alhamdulillah, tumekuja nyumbani hapa tumekuta madrasa. Sehemu ambayo watoto wanajifunza Qurani, wanasoma soma, wanapata elimu, na wao pia wanaenda kuwaelimisha vijana wengine huko sehemu zao wanazoishi mitaani na kwenye jamii yetu kiujumla. Lakini mzee wangu, kuna watu bwana, wao ukimwambia yani wewe ni mwalimu wa madrasa anachukia automatically. Yani ni kazi ambayo watu wameidharaulisha. Unahisi kwa nini? Tena Waislamu hawa.
Kwa kweli, kwanza Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kajifunza Qur'an na yeye anawafundisha wengine. Yeye kajifundisha na yeye anawafundisha wengine, huyo ndio mbora wenu. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa ni mtu muhimu sana. Mimi sifundishi alifu, yani nakusudia sifundishi chekechea, yani nursery school. Mimi nafundisha kuanzia shule ya msingi, sekondari na kuendelea. Lakini nawatetea hata wale wanaoanzisha chekechea. Wale watu muhimu sana. Yani mwalimu tu wa dini ni mtu muhimu sana, tena ni mtu wa kuheshimika, kwa sababu watu wanaofundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, mtu akishaelimika na akajawa na imani ya Mungu wake, hata ukidondosha noti yako ya dola 100 ataiokota, atakwambia mzee, noti yako hii, kwa sababu anamuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kama hamjui Mungu hata kidogo, ataiwekea unyayo. Wewe ukipiga kona tu, yeye keshajihalalishia na weka mfukoni mwake. Kwa hiyo watu wa dini, hasa wale walimu wa dini, tunatakiwa tuwaheshimu sana, kwa sababu wanasababisha watu wetu wawe na imani ya Mungu ili wawe watu wema.
Mzee wangu, umesema we ni Simba damu damu, Simba lialia. Kuna siku labda Simba ishawahi kucheza na Yanga au Iko klabu bingwa huko inaenda kupambana kwa kimataifa duniani, labda tukaiombea dua ili iweze kuchukua ushindi na ikafanikisha.
Nishawahi kuombea dua.
Ilikuwa mechi gani mimi?
Nimesahau tena, siku nyingi ilikuwa. Halafu walishinda.
Shinda.
Halafu dua ni kumwomba Mungu yani. Na mtu hawezi kusema anaomba Mungu katika mambo ya kipuuzi. Hapana, walau bishis'in na'la, ud'u rabbaka walau bishis'in na'la. Unatakiwa umwombe Mola wako kila kitu, hata kamba ya viatu ikikatika au ikipotea unatakiwa umwombe Mungu Sheikh. Naam. Kwa hiyo katika kumwomba Mwenyezi Mungu unamwomba yani kama vile mfano labda unaenda mazoezini, unamwomba Mwenyezi Mungu akutoe uvivu, akupe uchangamfu. Kila kitu unamwomba Mungu bwana. Huwezi kumwomba Mungu katika ulevi tu na uzinifu.
Ndio njia ambazo Mwenyezi Mungu amekataa.
Lakini sio mazoezi kama mpira na mambo mengine ya kujiweka vizuri. Unajua unapokuwa fit ni uzuri. Yani kuna watu wengine wabaya Sheikh. Maana mtu akiwa hana mazoezi ni rahisi tu kumnyang'anya hata pesa zake. Kwa sababu si hana nguvu. Hata kama nguvu anazo lakini hajui namna ya kutumia. Kwa hiyo ni rahisi tu kuweza kumweka na namba 7 ukachukua mzigo.
Sisi tuko fiti, lakini akitokea kijana wangu pale nyuma ya kamera anataka kuchukua simu vipi?
Hawezi. Si ajaribu.
Unaruka naye?
Jaribu tu. Yani tunachokusudia kusema ni kwamba kuna mambo muhimu ya kufanya. Yani Uislamu au yani sijui watu wanaelewaje yani.
Kuna watu wanafanya Uislamu unaonekana mgumu.
Hii ninachokusudia ndo hicho, umenielewa? Yani mtu anaweka uzito katika dini mpaka watu wanaichukia dini. Kila kitu anatia uzito uzito tu. Basi kila kitu haramu tu, kweli haiwezekani.
D Exclusive.